Jina naitwa Evans Amando Kisanko, ni afisa mtendaji wa kata ya Majengo, kata iliyoko katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Kata yangu ilipokea jumla ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya ukamilishaji wa matundu 10 ya vyoo katika shule ya msingi Uhuru. Awamu ya kwanza tulipokea milioni 4 katika akaunti ya kata, lakini awamu ya pili tulipokea milioni 6 kwa ajili ya ukamilishaji wa matundu 10 ya vyoo katika shule hiyo. Lakini kwa mujibu wa BOQ, yani kwa mujibu wa wataalamu wa halmashauri wanaohusika na idara ya ujenzi, kata yangu ilipaswa kupokea milioni 10,245,300 kwa ajili ya kazi hiyo ya ukamilishaji wa matundu 10 ya choo. Lakini sisi kama kata, uongozi wa kata tulitumia hiyo pesa sio kwa ajili ya ukamilishaji wa matundu hayo 10, bali kuanza ujenzi upya, kwa sababu shimo lililokuwa limechimbwa mwanzo katika shule hiyo kwa ajili ya choo lilikuwa limebomoka. Kwa hiyo halmashauri ilitupa kazi hiyo ya ukamilishaji vyoo, lakini kwa kweli kazi tuliyoifanya ilikuwa ni kuanza upya ujenzi wa matundu 10. Hiyo kazi tumeifanya kwa kiwango kikubwa, kwani kati ya hizo milioni 10 tumetumia milioni 5,400,000 tu kujenga na kukamilisha matundu yote 10 ya choo katika shule ya msingi Uhuru, tena yanayozingatia mahitaji ya wanafunzi maalum. Kwani katika choo hicho, ndugu mwandishi wa habari, tumezingatia kwamba katika jamii kuna wanafunzi maalum walemavu, kwa hiyo tumetenga chumba special kwa ajili yao. Lakini pia kwa hiyo hiyo milioni 5,400,000 tuliyoitoa kati ya hizo milioni 10, licha ya kujenga matundu 10 ya choo, pia tuliweza kupaua matundu mengine 6 ya ziada. Kwa maana choo kimoja cha zamani kilizuliwa na wezi waliiba. Kwa hiyo choo kimekaa mwaka mzima, watoto huwa wanatumia, hakijaezekwa. Kwa hiyo tumejibana kabisa kwa hiyo pesa tukaweza pia kukamilisha hicho matundu 10, lakini pia kufunika hayo matundu mengine 6. Kwa hiyo tunayo matundu 16 ya choo. Kitu cha kwanza ni uzalendo. Watu wengi wakishapewa pesa za umma wanatanguliza maslahi yao kwanza kuliko kufanya kazi ile ambayo inatakiwa kufanya, hasa huku mikoani. Pamoja na kwamba licha ya juhudi anazofanya Mheshimiwa Rais za kutoa fedha na kuhakikisha pesa zinaenda sehemu zinazotakiwa, lakini bado baadhi ya maeneo hasa watendaji wa huku chini wanakuwa sio waaminifu. Lakini pia unakuta kamati za shule zimeundwa na baadhi ya watu ambao wanapenda sana maslahi yao kuliko maslahi ya umma. Kwa mfano kamati ya ujenzi ya shule, kutokana na sisi kusimamia kwamba katika hizi pesa hakuna posho itakayotolewa, kwa sababu kwenye force account hakuna cha mambo ya posho. Hiyo sisi tulikataa. Lakini baadhi ya watu walizila. Kwa hiyo nikabaki nafanya kazi na wataalamu wangu na mwenyekiti wa kamati ya shule, lakini wengine walizila, maana anakuja anasema oh, nauli sijui nini. Sasa tukasema tukianza kutumia pesa ya umma kulipana posho, hakuna kazi itakayofanyika. Kwa sisi tuliwakatalia. Na mpaka sasa hivi pesa iliyobaki milioni 4,600,000 kwenye akaunti ya kata, kwenye kati ya hizo pesa bado hakuna pesa iliyotolewa kwa ajili ya posho, kwa sababu kwenye force account hakuna mambo kama hayo. Sisi tumesimamia misingi, tuko tayari kukwaza watu, baadhi ya watu, lakini vitu vya msingi vifanyike kwa wakati.